Miaka 2 ya Dr.
Miaka miwili ndio.
Samia Suluhu Hassan tangu akiwa madarakani, na kama tulivyokuambia pale awali kwamba tunaye ndugu yetu hapa, ndugu yetu Bwana Riziki Ngaga kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara hapa Tanzania, si ndio?
Ngaga.
Kimsingi yeye ni katibu. Riziki, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na shukurani kwanza, ukasema kwamba kiukweli sasa biashara inakuwa.
Yes, ndio.
Nikatamani sana kufahamu biashara inakuwa kwa kivipi na vipi nyinyi mmeona kwamba ni vichocheo vya biashara sasa kuanza kukua, nyinyi jumuiya ya wafanyabiashara, kwa miaka miwili hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka. Karibu sana.
Okay, shukrani. Kwanza nianze kusema kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kuingia na kutoa ile ari ya wafanyabiashara wengi kufanya biashara na kutokuonewa, wafanyabiashara wengi zaidi wameweza kuanza biashara. Na vile vile kulikuwa kuna swala la wafanyabiashara wengi kutokusafiri kwenda nchi za nje kufanya biashara au hata wageni pia kuja hapa nchini. Lakini kwa hivi sasa wengi wamerudi, tunafanya nao biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana kwetu sisi wafanyabiashara kuwa kuna ile kufunguka kwa biashara. Kwa hiyo tunafurahi sana na Mheshimiwa Rais baada ya kutoa hiyo fursa ni kwamba wafanyabiashara wengi sasa hivi wanalipa kodi. Wanalipa kodi kwa maana ya kuinufaisha serikali yao. Na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kazi yetu ni kuhakikisha ama kutoa elimu kwa wafanyabiashara wetu kwamba wanapaswa kulipa kodi. Yes.
Okay, umezungumzia swala la ukusanyaji wa kodi, namna ambavyo mmekuwa mkitoa kodi. Nyinyi mnadhani upi ni mfumo sahihi ambao unawezesha nyinyi mkue hasa wa kikodi?
Ya mifumo iko mingi. Kwanza, pamoja na sisi kufanya biashara kuna changamoto za kibiashara ambazo tumekuwa tunazipata. Na pamoja na kuzipata sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara tumekuwa tunatoa kama changamoto kwa serikali. Kwa maana ya tunapeleka masuala yetu ambayo kimsingi serikali ikitekeleza pia na yenyewe inaweza ikapata kodi zaidi. Kwa sababu katika biashara kuna changamoto nyingi ambazo zipo. Na sisi tumekuwa tunazisemea kwa vyombo vya serikali. Na Mheshimiwa Rais mfano akiwa kule Kagera siku za nyuma aliwahi kusema kwamba hapendi kuona mfanyabiashara anaonewa. Na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania vile vile pia nao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini hapo siku za nyuma pamoja na Mheshimiwa Rais kusema kwamba hataki wafanyabiashara waonewe, kumekuwa kuna uonevu mkubwa ambao unatokea kwenye biashara. Mfano sasa hivi kuna shida moja ya wafanyabiashara wamekuwa wanakadiriwa zile kodi za miaka ya nyuma.
Okay.
Yes. Mheshimiwa Rais alisema zile kodi za miaka ya nyuma wasikadiriwe upya. Lakini wenzetu Mamlaka ya Mapato Tanzania sasa hivi wamekadiria mpaka miaka 5. Sasa hii inafanya sasa pamoja na Mheshimiwa Rais kutoa ni changamoto ambayo inakuwepo katika biashara.
Hiyo ni changamoto hiyo. Okay.
Sasa wafanyabiashara wengi wanatamani kusikia pamoja na masuala ambayo yanatokea kibiashara. Pale Rais anapozungumza kuhusiana na masuala ya biashara kufunguka, hizi mamlaka zingine zitekeleze vile kwa muda ule unaotakiwa. Zaidi zaidi ndio maana nasema tunalia zaidi na mifumo ya kodi. Kwamba mifumo ya kodi sasa irekebishwe.
Tutataka kuja huko kwenye mifumo ya kodi. Hebu tuangalie mazingira ambayo yamesababisha sasa hivi biashara yenu nyinyi inachechemuka. Kwa maana kuna unataka in fact uniambie mambo ambayo yamesaidia kukuza sekta yenu ya biashara tofauti na ilivyokuwa kwa kipindi kingine. Umezungumzia swala la faida ambazo mmezipata kama wafanyabiashara kwamba wengine wanakuwa biashara za nje na ndani zinakuwa. Sasa nataka nipate factors, nini kimepelekea hayo kwa mtazamo wa wafanyabiashara ambayo ilikuwa ni changamoto pengine wakati wa nyuma.
Okay, kitu ambacho yes. Ya, kwanza kitu ambacho kimepelekea ni kwamba Rais ameweka wazi baadhi ya mambo mengi. Yes, ameweka wazi. Kwa maana sasa hivi kwa mfano anasema wafanyabiashara wengi watapata muda wa matazamio wakati wanaingia kwenye biashara. Ili tangazo limeshatoka, kwa hiyo tunalisubiri kwa hamu sana.
Sawa, sasa hii ni kwa faida ya wanaotaka kuanzisha biashara eh?
Yes.
Usikize madini kuhusiana na kama unataka kuanzisha biashara leo hapa, mazingira yepi yamerahisishwa kwako ili biashara yako ikue.
Yes. Yes. Yes.
Ndio nilikuwa natamani hiyo pia watu watoke nayo kutoka kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ni mfumo ule wa kodi wa mwaka ule mmoja au miaka mingapi ha?
Kodi. Okay. Sasa hivi ni kwamba Rais anatoa ile facility ya wale ambao wanaanza biashara, wataanza biashara bila kulipa kodi, wanapewa muda wa matazamio kati ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa hii maana yake nini? Mfumo wa biashara Tanzania tulikuwa tuna walipa kodi wachache takriban milioni 3.
Mm. Mm.
Sasa hii ruhusa ambayo Mheshimiwa Rais anatoa itapelekea wafanyabiashara wengi wageni kuingia kwenye kodi.
Mm.
Na kodi ile maana yake kitakachotokea ni kwamba tutakuwa na walipa kodi ambao ni wengi kutoka milioni 3 huenda tukaenda mpaka milioni 10.
Mm.
Sasa na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kuna mambo ambayo tumekuwa tunashauriana nao, hasa viongozi wenzetu wa serikali pamoja na wafanyabiashara, ambapo yakitekelezwa tutapata kodi ambayo ni kubwa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia, serikali imekuwa ikijipongeza kwa kupata mapato makubwa, lakini mfumo wa ukusanyaji kodi wafanyabiashara ambao wamekuwa wanalipa ni wale wale.
Mm. Sawa, tutakuja kwenye hayo mambo ambayo unayapongeza.
Yes.
La kwanza umesema hilo la mazingira hayowezeshi ya msamaha wa kodi kwa miezi 6 mpaka kipindi cha maangalizi mpaka mwaka mmoja, hilo la kwanza.
Yes. Yes. Mpaka mwaka.
Natamani nini hapo, kulikuwa kuna madai kwamba wafanyabiashara walikuwa hawalipi kodi na badala yake wamekuwa wakiwatumia wafanyabiashara wadogo kama machinga kukwepa kodi kwa sababu ya vile vitambulisho vilivyokuwepo vya 20,000. Hivi ilikuwa ni kweli hiyo?
Hili liko katika 50-50. Kwanza mimi kama katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara ngoja nieleweke vizuri ili pamoja na wafanyabiashara wajue pamoja na umma pia.
Kabisa. Tuelewe.
Kwanza biashara ya machinga ni biashara ambayo kimsingi ni biashara inayokuza mfanyabiashara mdogo, anaweza kukua kwenda kuwa mkubwa.
Mm.
Lakini sasa hivi kumekuwa kuna shida, haijulikaniki machinga ni yupi na mfanyabiashara ambaye ni wa kawaida ni yupi. Kwa sababu kwenye mfumo wa biashara tuna machinga. Kuna mtu anajiita machinga, anatumia kitambulisho cha 20,000 lakini ana mtaji mpaka milioni 20. Sasa hivi tuna watu wanajiita machinga, ukienda mitaa ya Kariakoo wanauza jumla. Sasa machinga ni nini? Machinga alipaswa kuwa katika maeneo ambayo yanaweza yakatenganishwa, yasiwepo kwenye yale maduka ambayo makubwa. Sasa hivi unakuta kwa mfano mtu hata mamlaka ya TRA sasa hivi Kariakoo, watu wengi sana ambao wananunua bidhaa kutoka mikoa mbalimbali wanakamatiwa mizigo baada ya kununua. Mtu anakamatiwa mzigo wa milioni 10 ametoka collect kwa machinga, mizigo inauzwa bila risiti. Sasa hii ni hatari sana, kwa maana kwa lile lengo la kupata wafanyabiashara ambao kimsingi wanaweza wakasaidia serikali. Lakini jumuiya ya wafanyabiashara tulikuwa tumetoa kama maoni kwamba hii swala la machinga walipaswa wawe wana muda maalum, yani kuwe kama vile unajua ukiwa na mwanafunzi apate muda wa kugraduate. Sasa mfumo wa Tanzania machinga amekuwepo zaidi ya miaka hata 40 50, na unapokuwa machinga haijulikaniki wewe mwisho wako wa machinga ni lini. Sasa hii imekuwa changamoto kubwa sana. Lakini vile vile kulikuwa kuna zoezi la kuwapanga machinga Tanzania nzima, lakini nimeshindwa kuelewa kwa mkoa wa Dar es Salaam machinga pamoja na kupangwa maeneo yote, machinga wengi wameenda kupangwa Kariakoo mbele ya maduka ya wauza jumla, ambapo sasa unapompanga machinga mbele ya duka la muuza jumla, manake sasa kunakuwa kuna ile mwingiliano ule wa ununuzi bidhaa zinashindwa kujulikana zinazotoka kwa machinga ni zipi na zinazotoka jumla kwa maduka ya kawaida ni zipi.
Si tuliambiwa lakini walikuwa wamepangwa kwenye masoko masoko. Kwa mfano hao wengi waliokuwa Kariakoo tulikuwa tunaambiwa kwamba wamepelekwa kwenye soko lile la Wamachinga. Inaitwaje?
Machinga Complex.
Machinga Complex.
Ni kwamba kuna machinga ambao wamepelekwa soko la Machinga Complex, wengine walipelekwa soko la Karume.
Okay.
Yes, lakini wa Kariakoo wamepangwa mbele ya maduka ya watu wengine, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam kuna machinga ambao ni wengi sana. Sasa wale waliobadilishiwa mitaa kwenda kupangwa mbele ya yale maduka ya wauza jumla, kumekuwa kuna shida. Hawapaswi kupangwa mbele ya yale maduka, kwamba ni bora machinga akae sehemu yake, kwa sababu kwanza kutuweka pamoja na wenye maduka ni kutugombanisha na mamlaka ya serikali, kitu ambacho serikali inapaswa iangalie. Unajua Kariakoo kimataifa na kwa East Africa ni sehemu pekee ambayo ina supply bidhaa nyingi mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanapaswa wapate maeneo ambayo hawatakuwa na mwingiliano wowote, ili hata uandishi wa utumiaji wa EFD ili uweze kuwa salama. Kwa sababu sasa hivi kwanza Kariakoo pamoja na mamlaka za serikali kwenda kuwapanga machinga mbele ya maduka, sasa hivi kuna ukaguzi wa EFD ambao ukaguzi wa EFD zaidi umelenga kwa watu wenye maduka, lakini wanaokamatiwa na ile mizigo wengi wamenunua kwa machinga, na mfanyabiashara anakamatiwa mzigo nakaa wiki 2, wiki 3, wanataka confirm wapi mizigo imetoka. Sasa sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulikuwa tunashauri kutokana na hii adha ambayo iko, Machinga wakae sehemu yake, kwa sababu kwanza serikali mkoa wa Dar es Salaam imejenga masoko jiji zima la Dar es Salaam, lakini baadhi ya masoko hayana watu. Na sasa hivi ukisikiliza serikali inasema inataka kuongeza masoko mengine. Sasa ikiwa haya mapya ambayo yamejengwa bado watu hawajaingia wa kutosha ili waweze kulani biashara, sasa ukajenga tena mengine, hii inaweza ikapelekea wafanyabiashara wengi ambao ni waaminifu, badala ya kulipa ile kodi ya serikali, sasa wengi wanajiunga na umachinga. Na unavyojua sasa hivi ukijiunga na umachinga, umachinga haina formula. Sasa hivi unaweza ukaenda Dubai, China, ukaleta mzigo wako hata container, lakini unaamua kuuza barabarani, unakuwa tu na kitambulisho, ni ruksa. Sasa serikali inapaswa iangalie hili, kwa maana iweze kupata kodi, itengeneze walipa kodi wengi, kisiwe ni kichaka cha watu kukwepa kodi kujiunga na umachinga. Na
Wamachinga nao walipe kodi.
yes, kwa mfano sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumewahi kusema tini kwa sababu ni bure, haina gharama yoyote. Machinga alipaswa kupewa ile matazamio au anasema holiday ya mwaka moja tu, halafu zeni waingie kwenye kodi. Na hao wenzetu ambao wamepangwa mbele ya maduka Kariakoo, serikali kwa sababu sisi wote tunatii mamlaka ya serikali, basi kama wanaona hakuna sababu ya kuondoka mbele ya maduka ya wale wafanyabiashara wakubwa, tulikuwa tunashauri basi wapewe tini, wapewe EFD ili nao waweze kulipa kodi. Hili ingekuwa ni suala la msingi sana, ili kisiwe kama ni kichaka cha baadhi ya watu kuepa kodi kujiunga na umachinga na kati wapasi kujiunga.
Kujiunga na umachinga wakati
Maisha hiyo kwamba kuna mzigo unakamatwa milioni 10 kauza machinga.
machinga nayo kwa janja janja.
Nimeichukua hiyo.
Tuyazungumzie mazingira sasa ya kikodi ambayo kimsingi mmeona kama yanarejesha nyuma biashara. Pengine labda ukipata nafasi leo ya kukutana Mheshimiwa Rais, ungeshauri mazingira hayo ya kikodi ambayo yanaweza yakachangia ukuzaji wa ukusanyaji wa mapato, lakini pia yakasaidia ukuaji wa biashara zenu. Karibu sana.
Shukrani. Kwanza sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekuwa tunashauri zaidi mambo makubwa kama manne. Moja, ili kundi la kwanza la wafanyabiashara milioni 3 ambao hawa milioni 3 ndio walipa kodi ambao ndio wanaendesha Tanzania nzima, lingeongezwa ili kundi lingine la machinga ambalo na lenyewe lina watu zaidi ya milioni 2 ili nao waweze kuwa walipa kodi. Kwa hiyo jumla tungekuwa na takriban la kundi la watu haraka haraka karibia milioni 5.
Ndio?
Lakini sasa hivi vile vile kuna biashara hizi ambazo zinafanyika kwa njia ya mtandao. Watu wengi sana, teknolojia inabadilika. Biashara zilizohamia kwa njia ya mtandao, watu wengi walioingia huko hawako katika ile mazingira rasmi ya ulipaji kodi. Kwa hiyo watu wanafanya biashara pasipokuwa na kulipa kodi. Lakini vile vile tukawa tumeshauri wenzetu Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu Mamlaka ya Mapato Tanzania ni moja kati ya sehemu ambapo anafaa kumwandaa mlipa kodi. Wangejaribu kuangalia haya makundi yote, wakashauriana na rais, tulikuwa tunaweza tukapata walipa kodi karibia milioni 10 kwa mwaka.
Ndio.
Tukaondokana na hao walipa kodi ambao milioni 3 ambao ndio wanaendesha serikali. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara kazi yetu kubwa ni kushauri, kwa sababu tukipata walipa kodi ambao ni wengi zaidi, kimsingi hata kodi itakuwa ni ndogo. Leo mfumo ambao unatumika kikodi ni kwamba ukilipa kodi ukamaliza baada ya mwaka moja, wenzetu anakuambia serikali sasa hivi ina malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo mlipa kodi yule yule wa zamani anakwenda kuongezwa kodi, kitu ambacho wengine wale ambao wanakuwa wanashindwa kuongezwa kodi kutokana na mitaji yao kuyumba, wamekuwa wanakimbilia kwenye umachinga. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni muda mwafaka sasa wa kuweza kufanya biashara na kumtengeneza mfanyabiashara, na tukawa na wafanyabiashara ambao hawatakuwa wanaogopa kujiunga na biashara, kwa sababu mfumo ambao umekuwepo toka hapo nyuma na kitendo cha hawa wafanyabiashara wakubwa na hawa wakati, kitendo cha mamlaka za juu kuto kuwaangalia na kuacha free anavyokuwa, kuna procedure nyingi za kibiashara, kuna kodi nyingi za kibiashara, maanake kodi ziko zaidi ya 50 kodi za kibiashara.
Umachinga.
Wamekuwa wanashindwa kusurvive, badala yake wanatafuta namna ambavyo wanaweza wakalinda mtaji. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara tunasema kwa sababu biashara kwanza ni uhai, na sisi kazi yetu ni biashara. Hatuna mpango wa kutafuta kazi nyingine zaidi ya kufanya biashara. Mamlaka ya serikali ijaribu kuangalia namna inaweza kuwatengeneza wafanyabiashara waendelee kuwa wakubwa zaidi, kwa sababu nchi nyingi ambazo tunashindana nazo kibiashara sasa hivi, wao wana mpango wa kutengeneza wananchi wao kuwa matajiri. Sisi walipa kodi wakubwa nchini, Ni wageni. Wafanyabiashara wenye uwezo mzuri, wenye capital kubwa ni wageni. Tulikuwa tunatamani serikali yetu iangalie inafanyaje kumtengeneza mzawa ili aweze kushiriki uchumi mkubwa. Sisi tunatamani mkoa wa Dar es Salaam na sisi tungekuwa ni wawekezaji Dubai, China, Ufaransa na maeneo mengine.
Kweli.
Ni tofauti na mfumo unaotumika hivi sasa, ni wawekezaji kutoka nje tu ndio wanakuja kuwekeza hapa. Lakini haya masuala ya mifumo ya kodi, tulikuwa na shauri kutokana na utitiri mkubwa wa kodi, tulikuwa na shauri serikali itafute namna ambavyo kutakuwa kuna mfumo mmoja wa kodi, kodi zote ziwekwe katika kapu moja.
Hizo sehemu moja.
Kwa sababu leo kwanza, pamoja na Mheshimiwa Rais kutoa hii fursa za wafanyabiashara kuanza biashara, changamoto atakayokutana nayo ni kwamba punde unapoingia kwenye biashara hujui kiwango cha kodi utakacholipa. Kwa hiyo unaweza kukaa leo zikaja mamlaka zaidi ya 10.
Makadirio.
Kila mamlaka inasema kuna kodi hii. Sasa kama unataka kujifunza biashara, maana yake ni nini? Kitendo cha kutokuona zile kodi mapema, hutajua kodi utakayolipa.
Kweli.
Na pamoja na kusema hizi kodi, Mheshimiwa Rais anasema watapata ule muda wa matazamio, maana yake zingetangazwa kwamba ni kodi zipi. Kuna kodi wakati unaleta bidhaa, kuna kodi za kulipia bidhaa za kulipia ile bidhaa wakati umeshaleta nchini, kuna kodi za kulipia leseni, kuna kodi nyingi. Sasa isije mfanyabiashara akaingia akajua ni bure, alafu akaingia, alafu baadaye anakuja kuambia unadaiwa. Kwa sababu wafanyabiashara nao pia ukishamwambia anadaiwa, baadhi wale ambao wanaanza biashara wanakuwa ni waoga.
Kweli.
Kwa sababu kwanza kitu ambacho kinawafanya wafanyabiashara wasiingie kwenye biashara kiurahisi ni kuogopa. Sasa mambo yakae wazi. Tunasema kwamba pamoja na mapendekezo mazuri ya Mheshimiwa Rais yaingie katika sheria. Kwa sababu kwenye matamko haya ya mfanyabiashara kusamehewa kodi, haya matamko ya mfanyabiashara asipigiwe mahesabu ya kodi za miaka ya nyuma na kukadiriwa upya.
Kweli.
Wenzetu wa mamlaka ya mapato wanasema kwamba hawawezi kutekeleza kwa sababu haya ni misemo ya kisiasa. Wao hawatekelezi misemo ya kisiasa, wao wanatekeleza sheria. Kwa hiyo sasa sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, ili kuondoa hiyo adha ambayo tunayo sokoni, tunasema kwamba sheria iwepo ili kuepusha mazungumzo ambayo tunakuwa nayo yasiyo rasmi ambayo yanavunja ile hali ya kustawisha biashara. Hii inaweza likawa ni swali, inaweza ikawa ni kitu cha msingi sana kwenye kuboresha hasa kodi na kuimarisha mfanyabiashara mwenyewe ambayo yuko nchini ambaye tunafanya naye biashara. Yes.
Kitu ambacho nimekiobserve hapa, ukiwasikiliza wafanyabiashara kwa sura hii ambayo anaiongea Ngaga, unapata imagination ya kwamba wafanyabiashara wamekuwa na kiu ya kulipa kodi, na kuna kitu kimoja kikubwa kizuri ambacho amekizungumza. Natamani watu wakichukue, ndio maana akirudia tena kwamba
Ndio.
kama tulikuwa tunalipa kodi watu milioni 3 tu, huenda tulikuwa hatujapiga haya mahesabu vile serikali inasema tuhamasishane tulipe kodi, kumbe tukihamasishana kila mtu akalipa vile ambavyo anastahili kulipa. Kama huyu tulikuwa tunampa mzigo wa kulipa kodi labda 400,000, 500,000, milioni 5, maanake tutagawana, utakuta wote tunalipa kodi 50,000, 50,000, afu mambo yanaenda.
Tunakuwa wengi.
Kwa hiyo biashara zetu kwanza zitakuwa, wale ambao wamekaa kwenye kichaka cha umachinga wameamua kukaa barabarani wakimbizwe kila siku, biashara zao zita graduate, watakuwa walipa kodi, kodi zitakuwa nafuu, maendeleo tutapata na biashara zitakuwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Ngaga nimeona nikiinsist umezungumza kizuri, na hiki naona ni moja kati ya matokeo sasa ya kuacha kutumia nguvu kwenye matumizi. So kama ungetumia nguvu hawa pia usingewapata kupa ushauri mzuri, lakini kwa sababu umekuwa rafiki kwao, wanakuambia ukweli kwamba kuna watu machinga wana mizigo ya milioni 10.
Na kitu kingine hapo kuongeza, wale waliohamia kwenye kufanya biashara kwenye mitandao hawajapata formula ambayo inaweza ikawaongoza ili waweze kuwa walipa kodi. Kwa sababu sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara, kwanza kazi yetu kubwa ni kuwaweka hawa wafanyabiashara pamoja, kuwasajili.
See?
Lakini tunashindwa kusajili. Kuna kundi kubwa la watu hawako katika mfumo. Hawa wanaofanya biashara kwenye mtandao wanakuja, wanahitaji kujiunga na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, lakini hawana leseni, hawana tini namba. Na sisi jumuiya yetu lazima wapokee watu ambao wana utambulisho wa kodi.
Wamesajiliwa.
Sasa mamlaka ya mapato Tanzania ilikuwa sasa ni wao ni sehemu ya kufacilitate haya ili yaweze wafanyabiashara waweze kunufaika. Na wao wengi hawajui wanapaswa kufanya nini ili waingie katika mfumo, na serikali imewaacha. Badala yake sasa mamlaka ya mapato Tanzania kitendo cha kuwaacha inaamua kudili na watu wale wale kwenye kulipa kodi. Sasa
Kuwakamua watu wale wale.
Nisikia tu wale
yes.
Wakati kuna loophole hapa ya
sikia sikiza
Yes.
wafanyabiashara wa mtandao ambao TRA sasa sijui inasikika hivi vizuri.
Yes.
TRA wanasikia.
Kuna watu wa biashara ya mtandao hapa wananiangalia, wanasikiliza kwa jicho la ubaya.
Haina shida, sio kwa jicho la ubaya. Kitu kilichopo sasa hivi ni kuhama mentality ya kwamba kulipa kodi ni magomvi, kulipa kodi ni kuchukiza. Sasa kuliko kuendelea kuhangaika, tukijenga nchi kwa pamoja tutaenda mbali zaidi. TRA, ushauri mzuri kabisa kutoka jumuiya ya wafanyabiashara. Tuko wengi tu kule mtandaoni, sio kwamba tunashindwa, kwa sababu huwa tunalipia kufanya promotion za biashara zetu kwenye mitandao. Kwa tumekuwa tukilipa hela tunakuza watu wengine, kwa tunaweza tuka facilitate biashara, tukasajiliwa hapa. Huna duka lakini una leseni ya biashara, unatambulika. Hiyo nakuambia tu kwa jicho langu inakusaidia, kwa sababu kama utakuwa unatambulika na hawa unaweza kupata mikopo. Kuna fursa nyingine nyingi zitakuja na wewe.
Na kiasi hata kwa watu wanaotangaza kupitia mitandao pia Na wenyewe watapata fursa ya kulipa kodi. Exodi anaangalia kwa uchungu.
Kwani Kiswahili anafanya biashara kwa?
Sio kwa nia mbaya.
Exodi si kwenye mtandao wake ana matangazo.
Sio kwa nia mbaya.
Halipi kodi.
Hapa tukifanya ikiwa kiurafiki, yani ikienda hivi hivi kama tunavyoongea, ikiwa kiurafiki. Nilisema hata siku ile wakati kodi ya mwaka mmoja imefutwa kwamba watu sio kwamba hawapendi kulipa kodi, ila namna ambavyo unawa approach is a problem.
Wanapenda.
Mfanyabiashara huyu anasisitiza kwamba tulipe.
18% 20,000 shilingi ngapi? 20,000, 18%.
Okay. Kwanza labda niongeze kitu kimoja hapo kwamba sisi tuna imani kabisa Mamlaka ya Mapato Tanzania uwezo wa kuongeza idadi ya walipa kodi wanao. Kama na uwezo wa kuzunguka nchi nzima kukamata mizigo inayoibiwa, kukamata boksi moja linaloweza kununuliwa Kariakoo na likafuatwa jiji zima na likapatikana na wakahoji ili boksi limepatikanaje, wanashindwaje kuongeza watu walipa kodi? Wanashindwaje kutanua ule wigo? Leo unaweza kutembea katika baadhi ya mitaa jiji la Dar es Salaam, watu wamefungua maduka lakini hawajui utaratibu wa kujisajili. Lakini mzigo wa Kirikuu ukipita Kariakoo umebeba bomba pisi 10 za umeme ambazo labda zinanunuliwa shilingi 5,000. Mamlaka ya Mapato Tanzania anaweza kaapa escort kwa gari la serikali zaidi ya kilomita 5 kwenda kuhoji, tunataka kujua uhalali wa mzigo. Sasa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, ushauri wetu tunaona kwamba ile mipango ingeendana sambamba na kuongeza ule wigo wa walipa kodi, kwa sababu linawezekana. Yes, na Mheshimiwa Rais maana yake tungemsaidia kwa maana ya kwamba tungepata idadi kubwa ya walipa kodi ambapo tungevuka malengo tangu Tanzania izaliwe. Ili ingekuwa ni swala la msingi sana. Sasa pamoja na kutoa ushauri huu mwingi, maamuzi yamekuwa yanachelewa. Tunashauri Mamlaka ya Mapato Tanzania wachukue kwa haraka katika mwaka wa fedha wa mwaka huu kuliko kutangaza walipa kodi wale wale. Tunatamani haya wangeyachukua ili na wafanyabiashara nao pia tuweze kuneemeka, kwa maana ya tukiwa wengi si wenyewe tunafurahi, kwa sababu tunapokuwa wachache katika soko, sisi wafanyabiashara kwanza tunakosa nguvu ya kuwaweka wafanyabiashara wenzetu pamoja kama serikali haitaamua kuweka mkono.
Ndio. Jamani, kweli.
Tunatamani tusaidie.
Kweli.
Yes. Kwa hiyo inaweza kuwa ni jambo la msingi sana. Serikali ijaribu kuangalia namna gani inaweka wafanyabiashara pamoja ili waweze kuwa katika mfumo. Na ikiwezekana wafanyabiashara wote pamoja na raia wote tini, kwa sababu ni bure. Sisi tunashauri watu wote wapewe tini.
Ndio.
Kwa sababu
Sawa sawa.
Naweza kupatikana mtandaoni.
kwanza,
Na unaweza uka-apply tu mtandaoni ukaipata.
yes.
Very simple and easy.
Kwa sababu kitendo cha kutokuwa na tini, hiki kitendo kinasababisha hata wenzetu ambao wanaanza biashara, kitendo cha kuto kupata tini mapema kinawafanya watu wengi wawe na maswali. Maswali ambayo wanakuwa nayo ni kwamba kuna baadhi wanasema hii Mheshimiwa Rais pamoja na kutoa hii nafasi inaweza ikatumika kama kichaka cha kukwepa kodi baadhi ya watu.
Hata mimi pia niliwaza hivyo.
Lakini kukiwa kuna ule mfumo ambao watu wote wangekuwa wanapata utambulisho, Mamlaka ya Mapato Tanzania wangeweza kujua kwa nini huyu anatoka lakini pia huku wanaingia, lakini hakuna formula hiyo. Kwa hiyo hii nayo pia inaweza ikawa ni changamoto, lakini nafikiri wanaweza kufanya vizuri kama wataamua kushirikiana na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa sababu tumekuwa tuna uzoefu wa kutosha.
Kweli.
Na bahati nzuri Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, baadhi ya viongozi wake wengi wamekuwa wanafanya biashara za kimataifa muda mrefu, na katika soko wao ni changamoto tu masuala ya kikodi, kwa sababu katika elimu ya kikodi kwa upande wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kuna wale ambao wana shida, wanapenda tu kupata ile mifumo ya wazi ili waweze kulipa kodi.
Okay.
Labda nikutolee mfano mmoja. Tunaposema mifumo, tunapenda mifumo iwe wazi. Sisi ambao tunasafiri tunaenda nje na wafanyabiashara wengi ambao wanaenda nje, wakati unanunua bidhaa unataka kuleta nchini, biashara nyingi hazina bei elekezi. Wenzetu Mamlaka ya Mapato Tanzania wanashauri ukalete kwanza, halafu kisha leta tuje tubageni kodi. Lakini kuna baadhi ya biashara wamekubali ziwepo kwenye mfumo. Kwa mfano ukinunua gari kutoka Uingereza, Japani, unaweza ukaangalia ukaingia kwenye system alafu kaliona, na ukitaka unalipa mapema. Lakini ukitaka kuleta kama vitenge, spare parts za magari, nguo, wanakwambia kalete kwanza, alafu kisha leta tabageni.
Kukadiriwa.
Sasa hii kwanza inatoa hali ya sintofahamu, kwa sababu kwenye kubageni sio zile meza watu wote wanaweza wakakaa wakabageni, kwa sababu zile meza za majadiliano inategemeana na namna uzoefu unaoweza kuwa nao ili kubageni kutoa mzigo. Labda nitolee mfano vitenge. Vitenge unaweza ukabageni kutoka kati ya milioni labda 150 mpaka milioni 800 container ukabageni. Sasa ukienda hapo Zambia container la vitenge ni milioni 35. Hakuna kubageni, wenzetu bei iko ubaoni. Sasa unalazimika ukiingia kwenye biashara uwe na mbinu zisizo rasmi ili kuweza kuleta bidhaa. Sasa hiki sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulikuwa tunawaambia wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na serikali kiujumla, tutoke kwenye huu mfumo, kwa sababu nchi nyingi sasa hivi duniani wanafanya kwa kodi zile za uwazi. Sasa hata huyu unayetaka kumuingiza kwenye biashara leo umempa muda wa matazamio, kitendo cha kutokujua kwamba mfumo wa kodi hauko wazi ni kubageni, maana yake hii itampa wasiwasi, huwezi kujua gharama utakazotumia pale unapotaka kuendesha biashara.
Hapa kuja kukadiriwa.
Tunashauri Mamlaka za Mapato Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla, biashara kwa sababu ni kitu ambacho kipo na kitaendelea kusaidia serikali, wakae waangalie, waweke kwenye database kodi inayotakiwa mfanyabiashara wamwekee mapema ili aweze kupata option. Swala la unakaa ofisini leo, hata jeshi la polisi liko kwenye kodi. Sisi tunaamini jeshi la polisi kazi yake ni kulinda wafanyabiashara, kulinda mali na raia. Lakini unaweza kukaa ofisini, anakuja mtu amevaa nguo za jeshi, anakuambia nimekufuata kodi ya fire.
Naelewa.
Sasa mtu haelewi. Sasa tunashauri mamlaka ambazo zinapaswa kuwa kwenye mfumo wa kodi ni zile mamlaka ambazo zina uzoefu wa kodi, kwa sababu raia wengi ukimwambia polisi amekuja kukagua dukani, ofisini, wanaogopa, hawajazoea. Sasa tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawa smart katika swala la kodi, tukawa kama nchi zilizoendelea. Nchi zilizoendelea, Dubai, ukienda China leo ukimkuta polisi yuko barabarani, polisi sio sehemu ya kukagua biashara na kuhitaji malipo, kwamba na yeye ni sehemu ya collect kodi. Ukienda China nako ni hivyo, hata hizi nchi jirani ambazo tunazunguka nazo. Kwa hiyo serikali itafute timu ya wataalamu wajifunze, ikiwezekana hata watuchanganye sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa sababu tumekuwa tuna experience ya muda mrefu katika kufanya biashara, na kazi kubwa sisi ambayo tuna wafanyabiashara wengi wajue biashara na wawe katika mfumo ambao unakubalika katika government.
Experience ipo.
Leo hii unafanya biashara miaka 10, 15, njia unazozitumia uweze hata kumrithisha mtoto wako, kwa sababu ni mbinu ambazo katika mfumo. Umpe mbinu za kwenda kubageni kontena likija bandarini, ufanyeje ili kontena lako lishushwe bei. Sasa utafundisha watu wangapi? Huwezi ukaenda hata benki kwenda kukopa kwamba kuna kontena langu linakuja mwezi ujao, unaulizwa utalipa shilingi ngapi, hujui. Ukienda kwa wenzetu mamlaka ya mapato anakwambia taratibu pale ni kubageni, tunaweza tukakadiria kati ya 600 au 700 milioni. Sasa hebu lilete kwanza, alafu kishalileta ndo tutafanya bageni.
Sasa hii ni hatari sana kwa maana ya kujenga biashara ambazo ni bora, ambazo biashara zitakazomfanya mfanyabiashara akae katika mfumo ili aweze kujivunia kwamba na yeye anafanya biashara, lakini pamoja na kufanya biashara anafata sheria. Kwa sababu hata unaona sasa hivi kuna shida ya mtu ameuza bidhaa lakini anatoa risiti ndogo. Mtu anakamatiwa mzigo, anataka kumhoji, kwa nini umeandika risiti ndogo? Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tumeshauri kuondoa hii mifumo ya kuhoji kwamba kwa nini umetoa risiti ndogo. Tengeneza mfumo ambao mtu yoyote anayeingia kwenye kodi, kodi iwe ni sawa kuanzia pale unapoingiza bidhaa nchini. Hii inaweza ikasaidia hata hizi negotiate za risiti huku sokoni zikaondoa. Kwa sababu mfanyabiashara anapopata mzigo labda wa pesa nyingi, alafu ameingiza katika sokoni, alafu amebageni kwenye kulipa kodi bandarini, alafu umeacha kumfuatilia akiwa bandarini, bandarini umezuia mfumo, alafu unakuja kukagua ule mzigo ukiwa unapita unaenda kukaguliwa kago. Halafu wao, mimi na imani kabisa wanaelewa kila kinachofanyika, kwa sababu kuna mazungumzo ya muda mrefu ambayo yanakuwa yanafanyika. Anakuwa anaelewa kwamba huyu mtu hii mizigo lazima nitakutana na makosa. Wewe unavolenda kuweka machinga mbele ya duka la mtu alafu auze jumla, alafu mfanyabiashara ananunua kwa machinga na muda huo ananunua dukani. Je, ukiondoka kilomita 1 tu mbele, lazima ukimfuatilia utakutana na makosa. Ana makosa kwa sababu gani? Tayari ana mizigo mingine na dokumenti mingine haina. Unapohitaji athibitishe, mnatumia muda mrefu. Sasa hili serikali ilipaswa ilione mapema, alafu ione namna gani inaweza kaondoa usumbufu wote ambao upo. Sababu sasa hivi tuna Wakongo wanakuja kununua hapa, Zambia wanakuja kununua hapa. Wanaponunua bidhaa hawaelewi mfumo wa sisi tunaotumia kuuza bidhaa. Mzigo wake ukishakamatwa, mwenye duka anaanza kuamua kufuatilia ili mteja yule aachiwe mizigo. Sasa hivi imefikia stage baadhi ya wageni usumbufu wakamatiwa mizigo kwenye soko la Kariakoo, wanasusa, wanakuachia wewe mwenye duka kwamba fuatilia ili mimi niweze kupata mzigo. Kwa sababu anakuambia mimi ni mgeni, kwa hiyo sijui taratibu za kufuatilia mizigo hapo. Juzi alikuja Mkongo, amekamatiwa mzigo, muuzaji ameuza mzigo, baada ya kuuza mzigo unapelekwa kago, mzigo ukakamatwa na mamlaka ya mapato Tanzania. Wanataka kuona document. Document anazo, lakini wanasema wanahitaji kujiridhisha. Kujiridhisha wametumia miezi 3. Mkongo akasema nyinyi na huko Afrika, huko Tanzania sio salama sana kibiashara. Huku ukija na fedha unanunua bidhaa, pesa zitaingia vizuri. Lakini changamoto imekuwa ni kwenye kutoka na mzigo. Kutoka na mzigo ndio changamoto. Sasa hili maana yake tunapoteza wateja.
Sawa, kushukuru sana Riziki Ngaga, katibu huyo wa jumuiya ya wafanyabiashara ambaye tuko naye hapa tukizungumza naye.
Hello.
Ni miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tukizungumzia hususan katika mazingira wezeshi ya kibiashara zaidi, lakini pia katika masuala mbalimbali ya kikodi. Ni saa 2:42 hivi sasa za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Bado tuko sote hapa.
Na tumemalizana na Ngaga, nikukumbushe tu kwamba baada ya muda mfupi tutakuja hapa na kilimo. Tunahimiza kwamba tukalime, tukalime, hasa sisi vijana tukalime. Juzi tarehe 17 Mheshimiwa Rais akiwa Ikulu alizindua jukwaa la mfumo wa chakula barani Afrika 2023, yani Africa Food System Forum. Sasa baada ya ile, unajua jukwaa hilo kubwa ambalo kazi yake kubwa ni pamoja na kutuhamasisha kuweka mifumo wezeshi sasa ya uzalishaji wa hicho chakula, na mifumo hiyo wezeshi ni pamoja na kukisaidia kilimo. Na wao serikali kwa sababu wamedhamiria kuhakikisha kilimo kinainuka, kinakuwa rafiki kwa vijana. Hii leo Mheshimiwa Rais hii leo hii ni mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa mashamba makubwa ya pamoja katika programu ya Building Better Tomorrow maarufu BBT.
Ndio. BBT.
Tunalima rafiki yangu.
Lazima tulime.
Yaani nimehamasika kusema za kweli.
Hauko kwenye ile orodha ya watu 800 wale?
Mimi sikuwepo kwa kweli, mimi ni miongoni mwa watu ambao walichelewa. Yaani nilikuwa ni wale watu ambao bwana waongo waongo. Lakini sasa hivi nimegundua kwamba ni kweli na watu wanafaidika na kilimo. Na pia nitalima mwaka huu.
Karibu kwenye ulimwengu wa kilimo.
Tutalima. Tutalima wote.
Tarejea hapa msikilizaji mara baada ya burudani muziki mfuatano mseto
Kulima.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
The feeling Of good music.
Kutoka ni mchongo choma ramani wanaliwa vichwa
Ushasikia kwa MC wanatisha sana. Nilipofika ulifikiria kuhama.
Nyesi mlinambia miso size yenu, nyendo sahihi mmechakaa hamfai.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
EastAfricaRadio. All hits.